Hello, karibuni sana G.N.M Food. Leo tutakuandaa pishi yetu la dagaa nazi tamu sana. Kwa kuanza naanza na mahitaji kutokana na kile tutakachokuwa tunaweka. Tutakuwa na mafuta yetu ya kupikia. Mimi situmii mengi sana, hichi ni vijiko 2 vya chakula. Tutakuwa na vitunguu, inahitajika vitunguu vingi kidogo. Tutakuwa na dagaa wetu, au dagaa tumewaosha na kuwachuja na kuwatoa matakataka yote. Pia tutakuwa na hizi ni nyanya chungu tumeziosha na tumezimenya na kuzikatakata, lakini tutakuwa na bamia. Bamia nazo tumeziosha na kuzikatakata. Tutakuwa na nyanya. Hii nyanya mimi nimesaga, nimetumia takriban nyanya 4 nimezisaga, lakini unaweza kutumia ambazo hazijasagwa, ni wewe. Lakini tutakuwa na karoti ambayo tumeikwangua kwangua ndogo ndogo. Lakini tutakuwa na chumvi, tutakuwa na ginger and garlic paste. Hii ni muhimu sana jikoni, inasababisha chakula kinakuwa kina harufu na kinakuwa kitamu sana. Kitunguu saumu na tangawizi vilivyosagwa kwa pamoja. Lakini pia tutakuwa na hoho, lakini tutamalizia na pilipili yetu kama wewe ni mpenzi wa pilipili, na tutakuwa na kipande chetu cha limao na tutakuwa na tomato paste. Kwa hiyo karibuni tukapike.
Kwenye chungu chetu tutaweka mafuta, akishapata moto tutaweka vitunguu, na hivi vitunguu tutavikaanga visiwe golden brown, yani vinyauke tu, viwe vimeonyesha dalili ya kuiva, ila usiviunguze wala ukavifanya golden brown. Hatua inayofuata itakuwa ni kuweka dagaa wetu. Mpaka hapo vitunguu vyetu tayari, tutaweka dagaa wetu, nao tutawakaanga kwa dakika kadhaa, wakisha wamekolea mafuta vizuri, utakaanga kisha tutafuata kuweka nyanya chungu.
Hapo dagaa yako tayari, utafuata nyanya chungu. Sasa utakaanga.
Tutakaanga nyanya chungu zetu vizuri mpaka nazo zikolee. Tutamalizia na hizo bamia na zenyewe tutazikaanga kwa dakika kadhaa, kisha tutafuata process inayofuata.
Baada ya kuwa umekaanga hizo nyanya chungu, bamia pamoja na dagaa na vitunguu, hatua inayofuata ni nyanya. Weka nyanya zetu tulizosaga. Ni vizuri kutumia za kusaga kwa sababu hatuanzi nazo mwanzoni. Kwa hiyo utakoroga vizuri. Koroga vizuri.
Baada ya nyanya zetu kuiva, tutafuata kitunguu saumu na tangawizi. Hii ni muhimu sana, inasababisha mboga yetu inakuwa tamu na inakuwa na harufu nzuri. Na mimi huwa napenda kuweka baada ya nyanya, maana ukiweka wakati unaweka kitunguu, ukikaangia kwenye kitunguu inashika chini, kwa hiyo unapoteza ile harufu yake pamoja na ladha yake. Baada ya hicho kitunguu saumu na tangawizi, tutafuata tomato paste pakiti moja, tutaweka, tutakoroga vizuri sana mpaka tuhakikishe nayo imeiva vizuri. Tomato paste yetu ikiisha, tutafuata mboga mboga. Mimi hiyo ni hoho na karoti zilizokwanguliwa, utazikaanga vizuri mpaka ziive ive, kisha utafuata maji ili ya kuivishia hizi nyanya chungu pamoja na bamia kabla hujamalizia tui la nazi. Alafu kama ni mpenzi wa pilipili utaweka. Kama unataka iwashiwashi basi utaipasua, lakini kama unataka harufu tu utaikaanga ikiwa nzima nzima. Baada ya hapo itachemka kidogo, kisha utamalizia tui la nazi. Kisha tutaweka chumvi ni sawa, tutakamulia kipande cha limao, tutakoroga na kuacha ichemke kwa dakika kadhaa. Tutakoroga vizuri, tutaangalia chumvi kama imekolea. Baadaye tutafuata na tui letu la nazi, tutakoroga mpaka pale tutakapoona ipo tayari. Tui letu la nazi limeiva vizuri. Wale wanaopenda spice, kipindi umeweka nyanya unaweza ukaweka na spice zako, lakini mimi leo sijaweka spice, bado mboga yangu ni tamu. Na ukishaweka tui la nazi usiache lichemke muda mrefu, dakika kadhaa tu, kwa sababu nyanya chungu zilishaiva kipindi tumeweka maji. Hii mboga ni tamu na ni nzuri sana, karibu na enjoy. Mimi leo nitakombo na mlenda.